Sherehe zetu hizi ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mavuno tuliyoyapata. Sasa tunapozungumza mavuno, nataka nizungumze yafuatayo, kwamba ulimwengu mzima sasa unatarajia kuwa na tatizo la upungufu wa chakula, na kama kutakuwa na upungufu wa chakula, ina maana kutakuwa na mfumuko wa bei. Sasa kwa nini mfumuko au upungufu wa chakula? Ni kwa sababu ya athari za Uviko 19, lakini vita vinavyopiganwa huko Ulaya, kubwa zaidi mabadiliko ya tabia nchi. Sababu hizi tatu kwa kipindi cha miaka mitatu minne mfululizo sasa zimefanya nchi zetu haziwezi kuzalisha chakula cha kutosha. Na kule kwenye chakula cha kutosha kuna vita, kuna vikwazo vimewekwa kiasi ambacho chakula hakiwezi kutoka kwenda katika maeneo mengine. Kwa maana hiyo, ulimwengu unatarajia kuwa na upungufu mkubwa wa chakula. Mabadiliko ya tabia nchi ambayo hayana mipaka wala hayachagui ni mafuriko au jua kali sana. Jua likiwa kali ni ukame, na mafuriko yakija hatuwezi kuvuna. Na hiyo nayo ni sababu nyingine ya kufanya upungufu wa chakula duniani. Sasa upungufu huu wa chakula unaleta mfumuko wa bei kwenye chakula. Matarajio ya ulimwengu katika miaka hii mfumuko wa bei ungekuwa kwenye 5%. Lakini kilichotokea ulimwenguni, mfumuko wa bei sasa unaanza kwenye 10% kwenda mbele. Na hii ni kwa mabara yote, mabara yote, iwe Afrika, iwe bara la Asia, iwe Marekani, iwe Ulaya, mfumuko wa bei ni mkubwa sana. Sasa kuendana na mfumuko huo wa bei, nchi mbalimbali zinachukua hatua mbalimbali kurekebisha ili wananchi wasiumie katika mfumuko wa bei. Nasi Tanzania tulifanya hivyo hivyo. Kwa mfano, tulipopata mfumuko wa bei kwenye mafuta, tuliweka ruzuku, mafuta yakawa bei ya kawaida, mfumuko wa bei haukutudhuru sana. Tulipokuja kupata mfumuko wa bei na uhaba wa mbolea, tuliweka ruzuku, mambo yakawa sawa. Na hadi sasa nchi yetu tumeendelea sana sana kuzuia mfumuko wa bei kwenye chakula. Unapanda kidogo bei za chakula, tunaweka sawa mahesabu na bei zinarudi. Tumshukuru Mungu kwamba Tanzania sasa tumeanza mavuno, na ndio tunasherehekea kumshukuru Mungu. Tumeanza mavuno, na kwa maana hiyo bei za chakula sasa zimeshuka na ziko kwenye bei zinazohimilika. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa sababu hiyo. Lakini niseme sababu zote hizi tatu zilizoleta upungufu wa chakula duniani zimetupa somo kama nchi, kama taifa, kujipanga vizuri kwenda kuhakikisha nchi yetu inakuwa na chakula cha kutosha. Pamoja na kusherehekea mavuno ya msimu huu, narudia tena, tukumbuke kuweka akiba ya chakula, kwa sababu najua ndugu zangu wa Kisukuma, mavuno haya tukishauza na bei ziko nzuri sasa, wakina baba tutakimbilia kuongeza nyumba, kuongeza nyumba za pili. Mwenye mbili anakwenda kwenye ya tatu, lakini mwenye moja anakwenda kwenye nyumba ya pili. Sasa si vibaya, hatuna wivu, hatukatai, lakini mnapokumbuka kuongeza nyumba, mkumbuke kuongeza na mashamba, ili tulime zaidi, tuzalishe zaidi, familia ziwe na chakula cha kutosha zaidi.